القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار. أحبة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni wasia waliokuwa kabla yetu na hata umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo itaongelea maudhui inayosimama juu ya kichwa cha habari al-ghafla. Na nini maana ya ghafla? Wanazuoni wa lugha wametafsiri neno hili al-ghafla kwa tafsiri mbalimbali, lakini mimi nitatoshelezeka na tafsiri ya Imamu Shaukani ambaye yeye ameileta tafsiri katika tafsiri, neno la al-ghafla katika tafsiri yake. Yeye ametafsiri kwa kusema dhihabu shay'i anka linshighalika bighairihi, ni kule kuondoka jambo kwako wewe kwa wewe kushughulika na jambo jingine. Hii inatosha kuwa ni ghafla. Yani suala ambalo lilikuwa ni msingi wewe kulifanya ukaliacha kwa kuwa umeshughulika na jambo jingine, hapa utahesabika huko katika al-ghafla. Kwa mfano, sisi wanadamu tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala na tukaletwa katika dunia hii kwa lengo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa aya au maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waje umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umeletwa na Allah, lengo ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukaacha taa ukajishughulisha na dunia, tayari utakuwa umehesabika wewe minal ghafilina, ni katika watu ambao walioghafilika. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala hadharana anil ghafla. Allah ametutahadharisha kuhusiana na suala la kughafilika, tusije tukawa ni miongoni mwa watu wenye kughafilika. Allah akasema wala takun minal ghafilin, na wala usije ukawa ni miongoni mwa watu wenye kughafilika. Kughafilika kwenye kitu gani? Bimaana kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa akhbara subhanahu wa ta'ala, bali akaelezea Allah subhanahu wa ta'ala bi anna akthara alkhalq, ya kwamba watu wengi wamekuwa minal ghafilina, ni katika watu ambao ni wenye kughafilika, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, hakika wengi katika watu kuhusiana na ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, kuhusiana na aya na dalili za Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kughafilika. Wannasu fi ghaflatin amma khuliqu, watu wamekuwa na ghafla kuhusiana na jambo ambalo wao wameumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wakawa wao ni wajuzi sana kuhusiana na dhahira ya maisha ya kidunia. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, lakini wakawa kuhusiana na habari za akhira ni wenye kughafilika. Tunaposema hivi, ndugu zangu katika imani, haina maana ya kwamba anaingia msikitini hawezi kughafilika, la. Haina maana ya kwamba mcha Mungu hawezi kughafilika, la, wakaonekana kwamba ulioghafilika ni watu waliobaki nje, la, bali hata yule ambaye ni mcha Mungu huenda akaghafilika wakati mwingine, lakini ni mwepesi sana kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad yaqa'u ba'dhu salihina fil ghafla, hata watu wema huenda wakaghafilika wakati mwingine wakaangukia katika ghafla. Walakin sur'ana ma yatadhakkaru, ni muda mchache sana wao hukumbuka, na baada ya kukumbuka wao basi hurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema innal ladhina idha taqaw, hakika wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, idha massahum ta'ifun min ash-shaytani, wao wanavyopatwa pindi wanapopatwa na pepesi za shaitani, tadhakkaru, wao ni haraka sana hukumbuka. Fa idha hum mubsirun, na ni ghafla wao kuiona haki na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba kuna alama na dalili zenye kuonyesha juu ya ghafla ama zinazompelekea mtu kughafilika. Miongoni mwa alama hizo, wa min alamati alghafla, katika alama za mtu kughafilika, attakasulu ani taat, ni mtu kuzembea na kubweteka katika toa za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe ukaghafilika kuingia katika taa, ukawa si mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni moja ya sababu. Yani ukazembea katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sababu ambazo zinazokupelekea wewe kuingia katika ghafla, ukahesabika ni katika watu ambao ni wenye kughafilika. Wa qillatu dhikrillahi subhanahu wa ta'ala, na wewe pia kutokuwa ni mwenye kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kumdhukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, hilo litakuwa ni moja katika asbabu za kukupelekea wewe kughafilika. Yani ukajiweka usifuate zile adhkari ulizopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ulizofundishwa na Mtume swalla salam, ukawa si mwenye kudumu na adhkari mbalimbali, kuisoma Qur'ani, tayari wewe utakuwa umeingia katika wale wenye kusifika kwamba ni wenye kughafilika. Bali hiyo ghafla min sifati almunafiqin, ni katika sifa za wanafiki. Yani mtu kuto kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Sasa jipime wewe, kama utakuwa si mwenye kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, tayari kundi lako si katika wale ambao walosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wenye kumcha sana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bali utakuwa katika kundi la watu ambao ni wanafiki. Wanafiki ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiki wao wanamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa khadihum, na ilhali Allah anawadanganya, anawaingiza katika huo udanganyifu wao. Wanaona wanamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe wanazidanganya nafsi zao. Allah anasema wa idha qamu ila sala, wanafiki tabia zao pindi wanaposimama katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaposimama katika swala, la yadhkuruna Allah illa qalila, wao hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, na kama watakuwa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala basi ni kwa uchache mno. Allah akasema idha qamu ila swala, wanaposimama katika swala hao ambao ni wanafiki, qamu kusala, kwanza husimama na ilhali wao ni wazembe wazembe. Yani hasimami akatambua kwamba amesimama mbele ya nani? Mbele ya Allah azza wa jalla ambaye amemfaradhishia ibada hii, bali yeye husimama kizembezembe. Yurauna nnasa, na ibada yake hiyo anaifanya haifanyi kwa ikhlasi, bali ni anafanya kwa lengo la kujionyesha kwa watu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na wala akawa si mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa uchache sana. Wa min alalamati ayuha alahibba, miongoni mwa alama pia za ghafla, alghaflatu an taallumi alilmi shar'i, ni mtu kughafilika kuisoma elimu ya kisheria. Yani elimu ya kisheria, ndugu zangu katika imani, maal asafi shadid, imekuwa ni watoto wadogo ndio tunaweza tukawasukuma waende Madrasa wakasome, lakini mzazi hana habari na kujitumikisha kutafuta elimu ya kisheria. Madarisi walillahi alhamdu ziko misikitini, zimejaa kila kona. Ni wewe kujipangia ratiba yako, asubuhi unapotoka unakwenda kazini, jioni kuanzia alasiri au hata baada al-maghrib au baada salati alfajiri, katika msikiti unakoswalia ziko madaris. Lakini wallahi unaweza kukuta mtu kwamba kuingia kakaa katika kikao cha elimu anaona kama vile ni aibu kwake, anaona umri umeshakwenda, anaona elimu ya kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala ama ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ya kujua kipi nifanye ambacho ameniamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na amenikataza, haya tumeacha kwa watoto wadogo, sisi tumeshakuwa. Maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wamesoma na ilhali ni watu wazima. Nani aliyekuambia kwamba elimu ni utakapokuwa ni mtoto mdogo? Na vipi utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ilhali wewe huna ujuzi wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala? Na hili ndo mara nyingi tunasema kwamba inaweza kafikia wakati madarisi ziko kila kona, bali achilia mbali, unaweza ukamkamata yote unayemfahamu kwamba huyu amekuzidi kielimu, mchukue, kaa naye pembeni, soma elimu, mtambue Allah subhanahu wa ta'ala, usione aibu. Vipi utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ilhali hujamtambua Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukae katika vikao vya kielimu. Hiyo ni moja ya alama ya ghafla kuonekana kwamba wewe hujishughulishi na kutafuta elimu, na ilhali sura al-Fatiha yenyewe kuisoma wakati mwingine ni mtihani. Unaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab, hana swala mtu ambaye hajasoma ummi alkitab, akimaanisha surat al-Fatiha. Wewe hujui kuisoma surat al-Fatiha, vipi utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Si utakuwa ni fatafata tu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni ghafla mtu kule kughafilika na kusoma elimu ya kisheria, walghaflatu an qiraati alquran, bali pia mtu kughafilika na kuisoma Qur'ani, kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili pia ni mtihani mkubwa. Mtu anaweza kapita wiki nzima hajasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, au mwezi mzima, na wako ambao wanasoma Qur'ani wengine Ramadhani mpaka Ramadhani. Hatuyasemi, kila mmoja katika nafsi yake anajijua mwenyewe. Hiyo ni ghafla na uko katika hatari, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika alghaflatu anil adhkari allati tahfadhu al-insan, kadhalika mtu kughafilika na zile adhkari ambazo humuhifadhi mja wa Allah subhanahu wa ta'ala min shayatini al-insi wal jinni, kuhusiana na mashayatini wa kibinadamu, kadhalika mashaitani wa kijini. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea auradi mbalimbali. Mtume swalla salam akatufundisha adhkari mbalimbali. Mtu unapoamka, jambo la kwanza kabisa kuna dhikri ambazo unatakiwa iseme unapoamka tu, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ukishakaa pale unaondoka unaingia chooni, kuna adhkari mbalimbali umefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam za kisheria, kipi ufanye unapotoka chooni. Kuna maneno ambayo unatakiwa yaseme. Umechukua udhu, umemaliza, kuna maneno unatakiwa yaseme. Baada ya swala, swala yenyewe ni dhikiri. Ukimaliza kuna adhkari ambazo ni muqayyada, zile ambazo unatakiwa zifanye baada salawati almaktubat. Huzifanyi zote hizi. Na ndo mara nyingi nasema ndugu zangu katika imani, maal asafi shadidi, wengi ambao tunajinasibisha na sunna, swala la adhkari tuko nalo mbali. Hili ni jambo ambalo ni la wazi, halipingiki, isipokuwa wachache. Wale ambao tunaona wako mbali na sunna, angalia misikiti yao kule kisufi, japo wanafanya katika uslubu ambao si wa kisheria aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wallahi wanadumu na hizo adhkari. Sisi ukimaliza swala, asalamu alaikum, kulia kushoto, unatafuta viatu viko wapi, anakwambia viatu adhkari nitafanya mbele kwa mbele. Kwa hivi nani aliyakuambia kwamba adhkari ufanye mbele kwa mbele? Taban unaweza ukafanya huko, lakini je, unazifanya? Ikiwa ukishakanyaga kwenye mlango pale, ukishatoka tayari ni salamu, porojo, lahau, laib. Wakati gani utakuja kuyasema haya maneno? Kaa kwenye kikao baada ya salamu, fanya adhkari, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Si tunajinasibisha na sunna kimaneno, la, bali tunatakiwa maneno yetu na vitendo vyetu pia vituonyeshe kwamba sisi ni wana sunna. Ndugu zangu katika imani, kughafilika na hizo adhkari ambazo tumefundishwa ambazo zinatukinga sisi na mashayatin, hilo ni swala ambalo pia ni kuonyesha huyu mtu kaghafilika, ikiwa si mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min alamati alghafla, na miongoni mwa alama za ghafla kadhalika, ndugu zangu katika imani, istisgharu almuharramati, ni mtu kudharau yale mambo ambayo ni haramu alioharamishiwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani dhambi ambalo umeharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukaona ni jambo dogo.
Kumbe hilo dogo unalolifanya ni kwamba dogo dogo, mwisho wa siku linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wewe unafanya dhambi na ilhali unaona hii si ndogo tu, kuna shida gani? Hiyo ni ghafla, ndugu yangu katika imani, itakupeleka ndogo ndogo na ilhali hujui kwamba pengine ile ndogo unaifanya inaweza ikawa ni sababu ya kukupeleka wewe motoni. Watahawunu biha, bali pia unafanya dhambi na ilhali unachukulia mchezo tu, unaona ni poa tu. Wa ilful ma'siya, na mtu kuyazoea maasiya, waliyadhu billah, yani mtu anafanya maasi na anaona ni jambo ambalo ni la kawaida kabisa. Watafakhuru biha, anafanya maasi analichukulia ni jambo la kawaida wala halina shida kwake, mwisho siku analizoea. Na wakati huo hata wakati mwingine waliyadhu billah, mtu anajifakharisha kwa kufanya madhambi, anafanya dhambi na wakati huo anajifakharisha kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati muafa, umma wangu wote utakuwa ni wenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, illa almujahirina, isipokuwa almujahirina. Wa inna min almujahara, na hakika katika mujahara. Mujahara maana yake anamaanisha kwamba anafanya dhambi usiku na ilhali kwamba kasitirika kwa sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi watu wanapofanya madhambi hafanyi alanan. Ukimwona mtu anafanya dhambi alanan, huyu tayari ameshawehuka, amekuwa ni mwendawazimu. Yani mara nyingi mtu anafanya, anajua kabisa hiki ni kibaya anafanya, lakini anatafuta mazingira fulani fulani ajifiche. Umefanya dhambi, umejificha, na ilhali Allah kakustiri huko uliko ulipo. Umefanya ni dhambi taban, lakini unatoka asubuhi unaanza kujitangaza kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa inna minal mujahara, na hakika katika mujahara, yani mtu kujidhihirisha na kujitangaza na kujifaharisha na dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ay ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan, ni mtu kufanya dhambi katika kipindi cha usiku, thumma yusbiha, kisha akawa ni mwenye kupambazukiwa asubuhi, wakad satarahu Allahu, na ilhali Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri mja huyu, fayaqulu ya fulan, kisha akawa ni mwenye kujitangaza kujitapa kwa watu na kusema ewe fulani, laqad amiltu albarihata kadha wa kadha, hakika jana nimefanya moja mbili tatu. Ni dhambi hiyo, mtu anajitangaza na kujifaharisha kwamba badala ya kukaa atubie kwa Mola wake, yeye anaanza kuitangaza ile dhambi kwa jamaa zake na marafiki zake ambao ni qurana asu, marafiki wa ovu. Anaanza kuwatangazia kwamba jana ni, yani anajifakharisha, anaona ni jambo la msingi sana amelifanya katika kipindi hicho cha usiku. Bata yasturuhu rabbu, amelala na ilhali Mola wake amemstiri. Wa yusbihu yakshifu sitra Allahi azza wa jalla anhu, na anapambazukiwa na asubuhi anaanza kuifungua ile sitara ambayo amemwekea subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa min al-alamati ayuha al-ahibba tadyi'u al-awqat, miongoni mwa alama za ghafla kadhalika ni mtu kupoteza wakati bure bure. Wakati ni neema, tena ni neema adhima, ni neema ambayo ni kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akamneemesha mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukawa unapoteza wakati min ghairi faida, pasina ya faida yoyote. Fa innal waqta ni'matun adhima wa la yudayyi'uhu illa ghafil, hawezi kupoteza wakati isipokuwa ni mtu ambaye mwenye kughafilika. Walidha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hiyo basi akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kusema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamepunjwa katika neema hizo wengi katika watu, as-sihhatu wal faragh, nazo si zingine bali ni siha, afya ulionayo, hiyo ni neema kubwa sana. Ukitaka kujua kwamba ni neema, ni siku ikikuondokea wewe. Leo unatoka nyumbani kwako, umeoga, umetembea kwa miguu yako mpaka msikitini, unasema alhamdulillah, faa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mwingine ametamani pengine kuamka, pengine kapigwa na bodaboda kavunjwa mguu, yuko kitandani Mount Meru huko hivyo. Wewe umetoka nyumbani kwako ukiwa na afya safi, umetoka umekuja hapa, lakini huwezi ukaijua ni neema. Wa neema la turafu illa ba'da zawaliha, na neema siku zote mara nyingi mja hawezi kuitambua isipokuwa siku ikimuondokea ndipo atajua kwamba kumbe hii ilikuwa ni neema kwake. Sote ni mashahidi, angalia watu waliolala vitandani huko hivyo wanavyoteseka, anatamani lau na yange ilikuwa na miguu akatembea akaja mpaka msikitini hapa, lakini wapi? Kwa hiyo ndugu zangu katika neema, neema hizo mbili, as-siha, yani afya ulionayo, wal faragh, ile faragha ulionayo itumie katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla halijakufika wewe la kukushughulisha. Siku likikufika basi utatamani ungekuwa mzima, lakini anna laka dhalik, utalipata wapi hilo Kupita, limeshaondoka hilo, haliwezi kukurejea tena. Kwa hiyo Mtume swalla salam akasema hizi neema watu wanatakiwa wazichunge sana. Siha ulionayo itumikishe katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ulionao usikupite hivi hivi, usiupoteze hivi hivi, isipokuwa utumikishe katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtaje, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, lilghaflati asbabun. Ghafla ina asbabu ambazo ndizo zinazompelekea mtu kuingia kwenye ghafla. Hizo tutaziona baada ya kikao kuingia kwenye hotuba ya pili. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili, tutajaribu kuangalia asbab miongoni mwa asbabu zinazompelekea mtu kuwa minal ghafilina, ama kuwa ni katika watu wenye kughafilika. Famin ahamiha hubu dunya, miongoni mwa sababu ambayo ni kubwa kabisa ni mtu kuipenda sana dunia, warukunu ilaiha, na kuiandama sana dunia, mwisho wa siku akaisahau kwamba kuna nyumba ya pili ambayo ni akhira. Fa innaha tutilu al-amala, wewe kuipenda sana dunia hilo linakupelekea wewe kuwa na matumaini ya mbali kwamba nitaishi sana, ukajihisi kwamba utakuwa na umri ambao ni mrefu sana. Mwisho wa siku litakupelekea wewe ukawa ni katika watu wenye kufanya taswif, ni watu wenye kusema nitafanya jambo fulani muda fulani, nitafanya jambo fulani muda fulani. Yani ukawa ni mwenye kujisahau kwamba muda ulionao unatakiwa utumie katika taa, ukasema nitafanya wiki ijayo, nitafanya mwezi ujao, mwaka ujao, na ilhali wewe unatakiwa wakati huo huo utumie katika taa na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa hao ambao wamejitengenezea mazingira ya kuipenda sana dunia wakaacha akhera, Allah akasema dharhum yakulu wa yatamattau, waache wale, waache wastareheke, wayulhihimul amalu, na yawapumbaze wao hayo matamaa yao na tamaa walizokuwa nazo, fasaufa ya'lamuna, ni muda mfupi tu watayajua. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bali pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yahramu ibnu adam, anakuwa mwanadamu anatoka kwenye utoto anakwenda mwisho wa siku anakuwa ni mtu mzima sana, watashibu minhu ithnatani, na anakwenda na umri ule mpaka anazeeka, yanamzeesha mambo mawili, nayo si mengine bali ni alhirsu ala, akasema alhirsu ala almal, kupupia sana katika mali, walhirsu ala alumri, na kupupia umri, kuona bado mimi na umri tu, lakini hajui kwamba muda wake kuondoka katika maisha haya ima ni dakika moja, dakika mbili, wiki, mwezi, mwaka, hajui, hakuna anayejua hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min a'dhami al-asbabi, na miongoni mwa asbabu ambazo ni kubwa kabisa kadhalika, musahabatu ahli al-ghafla, ni wewe kusuhubiana na watu wa ghafla, watu walioghafilika. Kawaida mtu anatakiwa asuhubiane na watu wema. Kusuhubiana kwako na watu wema kutakupelekea wewe kupata ule wema, lakini ukisuhubiana na watu wabaya itakuwa ni sababu ya kukutoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuingiza katika maasi. Kwa hiyo anasema min a'dhamil asbab, miongoni mwa sababu ambazo ni kubwa kabisa, musahabatu ahli alghafla, ni wewe kusuhubiana na watu walioghafilika, wajulasa asu, ukao ni mwenye kukaa na vikao vya watu ambao ni waovu. Wallahu ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ameshakataza, naha an musahabati alghafilin, Allah amekataza mtu kusuhubiana na watu walioghafilika. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali ni mwenye kutoa irshadati vipi uishi na watu gani, akasema wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa wa kana amruhu furta. Allah subhanahu wa ta'ala anasema isubirisha nafsi yako, suhubiana na watu wema na wale wenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati za asubuhi na nyakati za jioni, wala usije ukawa ni wenye kuwavuka watu wao ukaingia katika watu ambao au katika makundi ambayo ni watu waovu. Kadhalika aambia wala ta'du ainaka anhum, jicho lako lisije likavuka ukaingia katika watu ambao ni wamasia, watu ambao wanaopenda starehe za kidunia na maisha ya kidunia. Kadhalika wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, usije ukawa ambao tumewaghafilisha nyoyo zao kutokana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kuangukia patupu. Allah ametukataza tusiwe katika watu hao, bali pia akasema wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, usije ukawa katika wale ambao wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wameacha taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, faansahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala faansahum anfusahum, Allah akazisahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiquna, na Allah akasema hao ni katika mafasiki. Ndugu zangu katika imani, suhba unatakiwa usuhubiane na watu wema. Mmoja katika watu wa mashairi akasema, anil mar'i la tasal wasal an qarin. Ukitaka kujua tabia ya mtu usipate tabu kumfuata yeye na kumuuliza wala kumfuatilia, bal wasal an qarin, uliza tu ni nani rafiki yake ambaye anakwenda naye sambamba wakati wote. Fa bil muqarin yaktadi, hakika mtu fa innal mar'a bil muqarin yaktadi, mtu siku zote kwamba huongoka na kumfuata yule ambaye anakuwa anasuhubiana naye sana. Akiwa ni mwema itakuwa ni sababu wewe kupata wema, na akiwa ni muovu itakuwa ni sababu wewe kuingia katika uovu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na siku zote pia Mtume SAW salam ameshasema katika hadithi, almar'u ala dini khalili falyanzuru ahadukum man yukhalilu, mja anakuwa katika tabia ya rafiki yake ambaye anayekuwa naye sana. Kwa hiyo unapotaka kumfanya rafiki, angalia kwanza ni yupi ukuweza kumfanya rafiki. Kama ni mwema basi mfanya rafiki, na ukimwona ni mwovu kaa naye mbali, itakuwa ni sababu ya wewe kusalimika. Ndugu zangu katika imani, wa min al-asbab, na miongoni mwa asbabu kadhalika al-ghafla, min asbabi al-ghafla, miongoni mwa asbabu za kughafilika, almubalaghatu fi rafahiya wat-tana'umi biha, ni mtu kubaligh, yani mtu kuzama sana katika starehe. Taban starehe umeruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, starehe za kidunia zitumie, lakini zisije zikawa ni sababu ya kukutoa katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fabisababi dhalik, kwa sababu ya starehe na neema ambazo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala onyeshwa kwazo Allah, asha nasu fi ghafla, yani ile neema ilikuwa ikutumikishe wewe katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikufanyie wepesi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho siku inakugeuzia, inakuwa ni nakma kwako wewe, inakutoa katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asha nasu fi ghaflatin adhima, watu wengi wameishi katika ghafla ambaye ni kubwa. Wanhamaku fi kathirin min almubahat, na wakawa wamezama sana katika mambo ambayo asili yake ni mubahati, hujakatazwa na sheria. Allati ja'alatuhum yaghfiluna anillah, mambo haya yakawapelekea wao kughafilika na Allah subhanahu wa ta'ala, wa dar al-akhirah, bali pia ikawapelekea hata kusahau kwamba kuna maisha mengine ya kesho akhira. Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatahadharisha watu, maswahaba zake alishawatahadharisha minal inghimasi fil hawiyat, wasije wakazama sana katika vitu ambavyo ni vya matamanio na starehe, almawjudatu fi asri, tena starehe zilizokuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu niambie starehe gani ambazo ukianza kuhesabu moja baada ya nyingine zilizokuwepo katika zama, halafu leo sisi starehe tulizonazo na vipumbazo tulivyonazo, ikiwa vile vinaonekana si chochote, hawakuwa asla na vitu vya kuwapumbaza sana, lakini wanatahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ilikuwa mtu kujishughulisha tu na uwindaji ni jambo ambalo ni la halali mtu kwenda kuwinda, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lisije likamshughulisha hilo kutokana na toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sisi ambao tunaopoteza wakati wetu katika lahwiyat, katika laib na lahu, mambo ya michezo kila kona, mtu badala kukaa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi anaweza akapoteza siku nzima hajagusa neno katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume swalla salam akasema, man ittabaa as-saida faqad ghafala, yeyote yule atakayefuatilia sana masala ya uwindaji tu akawa yeye kila kukicha yuko maporini huko, huyu atahesabika ni katika watu walioghafilika. Sahihi, rawahu Abu Daud. Ibn Hajar rahimahullah katika kuyafasiri maneno haya Mtume swalla salam akasema, huwa mahmulu ala man wadhaba ala dhalik, neno hili limebebwa juu ya mtu ambaye anaweza akawadhib, akajishughulisha sana na akashikamana sana na jambo hilo, hata yushghiluhu an ghairi, mpaka likamshughulisha na mambo mengine min dinia, katika masala ambaye yana maslahi na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-asbabi ayuha al-ahibba kathratu al-maasi wadhunub, kukithiri kwa maasi, ukawa ni mwenye kukithirisha sana kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya dhambi. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kalla, Yani komeni, barrana ala qulubihim, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametia rana katika nyoyo zao, bima kanu yaksibun, kutokana na mambo ambayo wanadamu wanayafanya. Unafanya dhambi, mwisho siku Allah subhanahu wa ta'ala anaupiga moyo wako ribit, mwisho siku kwamba hauwezi kupokea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal mu'mina idha adhnaba, mu'min pindi anapokuwa ameteleza akawa ni mwenye kufanya dhambi, kanat nuktatun sauda fi qalbi, hutiwa doa jeusi katika moyo wake. Fa intaba wa naza, ikiwa atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akajivua kutokana na hiyo dhambi ambayo imeifanya, wastaghfara, na akamtaka istighfari Allah subhanahu wa ta'ala, suqila qalbu, moyo wake husafishwa kutokana na ile doa jeusi ambalo lilikuwepo pale. Fa idha zada au fa in zada zadat, ikiwa atazidisha dhambi basi ile doa linazidi kutanuka, yani ilikuwa ni dogo, mwisho linaanza kutanuka. Fadhalika ranu alladhi dhakarahu Allah fi kitabi, na hiyo ndiyo rana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika kitabu chake katika surat al-Munafiqin. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri naye katika kufasiri akasema huwa dhambu ala dhambi, hiyo rana ni dhambi ambayo mtu anaifanya dhambi juu ya dhambi, dhambi juu ya dhambi, hata yu'mi alqalb, mpaka mwisho wa siku kwamba inaufanya moyo unakuwa ni kipofu, fayamut, ukawa ni mwenye kufa kabisa. Ahibba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum Allah.